Mchezo zimetamatika. Ali Yanga, kwako mchezo ulitazama vipi?
Kikubwa kwanza tunashukuru kupata pointi 3. Hiko ndio kitu ambacho nimekusudia. Hiyo hayo mengine timu ilichezaje nini nini, wachezaji hawezi kuamka kila siku wako vizuri hivyo yani. Kikubwa pointi 3 tumepata, tunashukuru Mungu. Tunajiendelea kujipanga na mchezo unaofuata.
Mechi ya Yanga dhidi ya KMC haijawahi kuwa rahisi, tufahamu hivyo, lakini kulikuwa na wasiwasi kiasi gani baada ya kuona kikosi ambacho kimeanza? Haujakuwa na hofu?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu mimi namwamini kila mchezaji anayeanza wa Yanga. Yote atakayeanza mimi kwangu ni safi tu, limradi tupa matokeo hivyo. Ni KMC nao walijipanga kutaka kuchukua pointi 3, ndio maana unakuta kila tukikutana nao mechi inakuwa ngumu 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 kwa sababu nao wanajiandaa pia kuchukua pointi 3. Lakini yote kwa yote tumechukua pointi 6 kwa KMC, sio mbaya. Tunaendelea kujikita kileleni.
Sawa, point 8 mkononi, tofauti yako wewe na mtani, mbio za ubingwa unatazamaje? Kuna lolote linaweza katokea ama ni uhakika tumechukua?
Sisi hamna tunamfukuzia. Sisi tunafukuzana na namba 1. Hao wengine ndio wanatufukuzia sisi. Kwa hiyo wao pambane na hali yao, sisi tunapambana na namba 1. Kwa sababu mbele hamna mtu ambaye tunamfukuzia. Kwa hiyo hatuwezi kukatishwa tamaa na tukati tamaa mpaka kieleweke, mpaka dakika 90. Bado mechi kama sikosei 7 na hisi.
Au nani?
7 6 kitu kama hicho.
Saba.
Mechi 6 5 za kutangaza mimi ubingwa. Yeye mwenyewe ndo anakuja kunitangazia ubingwa. Nikisha nani makofi mawili matatu anatangazia ubingwa. Sina pressure na hilo kwenye ubingwa.
Kiwango cha Fiston Mayele kama kimedrop hivi, kila siku anaahidi watu watatetema, mwisho siku watetemi. Tusemeje kwamba ndio ile tayari misumari au ni nini?
Hamna kiwango kija drop, kiwango chake ni kile kile tu, umeona? Kikubwa kama timu inafanya vizuri sawa, sio kwamba lazima kila siku afunge yeye. Yule ni mchezaji, unaweza kuta hajamka vizuri hivyo yani. Anapata nafasi hajazitendea zile vile inavyotakiwa. Ndio mchezaji jinsi alivyo. Sio kwamba kila nafasi aifunge afunge, kila nafasi afunge. Hamna, sio roboti ile kwamba unalicontrol tu, nataka licheze hivi, nataka licheze hapana, yule ni binadamu. Akipata nafasi anafanya vizuri, akipata nafasi anakosa, hivyo ndio mchezaji jinsi alivyo. Yote kwa yote timu yake inapata pointi 3. Yeye akushukuru Mungu.
Kiwango cha timu yako naamini kinakwenda kufanya nini kule Mali dhidi ya Lille Bamako?
Ya, mi kule kitu ambacho ninachokifuata ni pointi 3 au pointi 1. Ndio kitu ambacho ninachokifuata kule. Ya swala la Yanga kufungwa kule sahau. Ya.
Sio kweli?
Kuhusu swala la Yanga kufungwa kule Mali sahau. Sisi kule tunaenda kutafuta pointi 3 au pointi 1. Tumemaliza kazi.
Baada ya kumfunga TP Mazembe ndo mnapata iko kiburi au manake nini?
Kikosi sio kumfunga TP Mazembe. Yaani sisi tunaangalia na kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kikosi ambacho kinapambana sana. Kila mchezaji akianza anatamani yani aperform hivyo kutokana na alivyofundishwa na technical bench. Kwa hiyo kikosi ndio kinanipa jeuri mimi ya kuanza yaani nakuwa na confidence na kikosi kwa sababu naona kabisa tunaenda kupambana. Sasa kama tunaenda kupambana hakuna haja ya kukata tamaa kabla bado. Haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho. Ya, kwa hiyo tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3, ikiwezekana pointi 1. Ya, pointi 1 ugenini ni mali sana kuliko kitu kingine chochote duniani. Ya.
Kabla ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe, kikosi cha Mwalimu Nabi alipomwanzisha kapteni Mwamnyeto, mashabiki wa Yanga wote mliblame, yani hamkupendezwa na chaguo la Mwamnyeto. Baada ya performance, kila shabiki wa Yanga amefurahishwa na Mwamnyeto. Aendelee kuanza au asiendelee?
Unajua mimi siwezi kusema Mwamnyeto aanze au asianze wakati mimi sio mwalimu. Mwalimu ndo anaamua, anaangalia nani ameamka yupo kwa vizuri kwanza, nani ameamka kwa sababu hivyo. Nikisema kwamba eti sitaki Mwamnyeto aanze, Mwamnyeto ndio huyo msimu uliopita kufungwa bila kufunga. Mwamnyeto ni kapteni wa timu. Umeona? Mwamnyeto ni beki wa mganganga wa Yanga. Kwa hiyo sasa unaposema kwamba Mwamnyeto sijui kufanya nini, unakuwa unakosea. Tumemaliza msimu, Mwamnyeto kamaliza msimu, hana kadi hata nyekundu hata moja. Unaelewa? Tumemaliza msimu bila kufungwa. Umeona? Huyu ni waziri wa ulinzi. Kwa hiyo mtu anakuja anasema kwamba Mwamnyeto sijui kufanya nini. Wao mashabiki, kutaka kujua kwamba mashabiki hawaliziki. Mechi tumecheza kule Tunisia. Watu walianza kumzungumzia kwamba tunamhitaji Mwamnyeto kutokana na kimo chake. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu ukaridhisha mashabiki wote. Mashabiki ndio walivyo, mashabiki vigeugeu. Leo atakwambia tunamtaka huyu, mwisho wa siku akicheza vibaya, oh hivi na hivi. Ndio tulivyo mashabiki. Lakini Mwamnyeto bado Yanga inamhitaji na Yanga Mwamnyeto anahitaji Yanga. Umeona? Ni swala la muda tu. Mwamnyeto ni bonge la beki. Kwangu mimi bonge la beki Mwamnyeto, bonge la beki. Yuko vizuri sana. Mtu amemaliza msimu. Yuko vizuri msimu mzima amemaliza. Mechi za sina ngapi zote kazipiga. Hamna hata mechi aliyotokea sabu. Unasemaje Mwamnyeto ameshuka? Unasemaje Mwamnyeto hafai? Mwamnyeto ni bonge la beki.
Wewe sio miongoni mwa watu ambao walikuwa wanambeza Mwamnyeto.
Hata siku moja sijawahi kumbeza Mwamnyeto na sitakuja kumbeza Mwamnyeto kwa sababu kuna kitu ambacho ameturudishia wana Yanga. Yaani unajua sisi tulikuwa tuna Cannavaro. Unajua toka toke Cannavaro hatujapata beki wa hivyo ambaye wanaanza kuja kukava ile nafasi. Lakini ukuja kupata Mwamnyeto, Mwamnyeto kapiga msimu mzima, mechi zote kacheza. Hamna hata kadi nyekundu, hamna hata ile kuchoma hata kibinadamu hamna.
Kwa nini leo nianze kumbeta Mwamnyeto?
Tofauti tukiachana na ushabiki wa Yanga, wewe kama mwananchi, leo katika posti Haji Manara aliposti picha ya John Bocco akimsifia kwamba yeye ni moja ya mastreka bora wa Tanzania kuwahi kutokea katika ligi ya NBC hapa nyumbani. Watu mashabiki wa Simba wamekuwa wakimbeza John Bocco. Haji Manara leo ametoka kwamba John Bocco ni mchezaji mzuri sana na hakuna Mtanzania yoyote ambaye anayemfikia. Wewe shabiki wa Yanga, John Bocco unamuonaje wewe?
John Bocco kweli ni striker mzuri, lakini kwa sasa hivi tayari mkono wa kweli tayari ushampa. Yaani sometimes unajua umri hauna kengele. Yaani alikuwepo bora kwa miaka mitatu iliyopita nyuma, ndio alikuwa bora. Ukiangalia hata kipindi hicho nafasi ambazo anazipata sasa hivi, anaingia kambani mara mbili mara tatu. Lakini sasa hivi ukiniambia kwamba John Bocco yaani ni bora, hiyo kidogo itakuwa yani nitapata ukakasi kidogo kutokana na nafasi anazozipata, anashindwa kuzitumia. Tumeona amecheza mechi na Oloya, akapata nafasi nyingi sana za wazi, akashindwa kuzitumia. Tumeona jana amecheza na Azam, kapata nafasi kibao za wazi, akashindwa kuzitumia. Kwa hiyo sasa tunasema kazi na umri. Umri wake sasa hivi tayari ushamnyo, yani tayari maji ya jioni.
Unahisi katika klabu ya Simba tatizo lipo katika ufungaji au defense?
Yote kwa yote, kwa sababu kama defense inaruhusu magoli, umeona, na upande wa nani striker nao wanashindwa kupata magoli, basi tunaweza kusema kote wanashindwa, yani striker wao butu. Kwa sababu gani? Kama viungo au mawinga wanatengeneza nafasi, alafu mastriker wanapata zile nafasi hawazitengenezi, hawafungi, hawaingii kambani, unaweza kusema kwamba striker ndio ina tatizo. Huwezi kusema nani midfielder nani viungo wana matatizo.
Tuseme kwamba wamekosa mtu kama Mayele, sio?
Striker ya wamekosa mtu kama Mayele, hapo wamekosa na mtu ambaye kama Mudathir haya habasi. Mtu mmoja fundi sana ambaye anazaliwa kila siku upya.
Maanake Faisal sasa hivi hatakiwi tena.
Faisal anatakiwa kwa sababu ni bado mchezaji wa Yanga. Ila sisi tunamuimba mchezaji yote ambaye anaanza ambaye na yuko benchi. Ila kwa sasa hivi kwa kutokana zimetokea tofauti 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 katikati ndio kitu kimesababisha sisi tumsahau nani Faisal. Lakini sasa hivi sisi tunamuimba mtu mchezaji ambaye anatupatia matokeo, anatupatia furaha na Yanga yoyote. Simuona kama leo hapo Mzize kamkamua furaha ya Yanga. Umeona? Kwa hiyo sisi tunamuimba mchezaji yoyote atakayeanza, aliko benchi, yoyote anayepigania na nembo ya Yanga sisi tunamuimba. Shukrani.
Kwa sisi kama Young Africa tunamshukuru Mungu kwa hizi pointi tatu muhimu, maana kikubwa hapa ni pointi tatu, sio magoli mengi. Kwa hizi pointi tatu tulizozipata tunasema kila laheri, timu yetu tunazidi kuiombea na zaidi na zaidi.
Kikosi ambacho kilichoanza design kama kilikuwa ni kikosi ambacho watu walikuwa wanakibeza baada ya kuona nyota wengi wapo nje. Wewe ulishtuka vipi baada ya kuona kikosi kile?
Hapana, siku zote mimi hata nikifanyiwa interview zote za nyuma huwa nakwambia wachezaji wote waliopo Young Africa wote ni wachezaji wazuri na wote wana uwezo mkubwa na ndio maana wapo klabu kubwa. Hakukuwa na mchezaji mbovu yote ambao ameingia pale amecheza. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wapo Young Africa nataka kusema tena na niwaeleweshe hata wana Yanga. Kwa hiyo kikosi chote anachokipanga mwalimu wakiamini, na ndio maana hata kile kikosi kimeweza kuzaa matunda, tumepata pointi tatu. Kwa hiyo hakuna wachezaji ambao walikuwepo bora zaidi ndio wamekaa pembeni waliowekwa kwamba hawana ubora. Hicho kitu hakipo na wala haipo hivyo. Wachezaji wote ni wazuri, wachezaji wote wana ubora na ndio maana wapo klabu kubwa ya Young Africa.
Historia inasema kwa mara ya 9 leo KMC kukutana na Yanga kwenye michezo 9 yote KMC ameshinda mchezo mmoja tu. Unahisi udhaifu huu ama uoga huu ndo sababu pekee ambayo imefanya leo KMC wakose point?
Hapana, ni mchezo tu. Kwa sababu KMC naweza nikakwambia tena sio wabaya, ni wazuri, wamecheza na wewe kwa kiwango chao, mpira umeonekana wamecheza vizuri. Kuna mbinu ambazo tumewazidi, tumeweza sisi kuibuka kidedea kwa pointi hizo tatu. Yeah.
Kwa Yanga yako hii unaionaje kuelekea mchezo unaofuata?
I say Yanga hii ni ya moto sana. Yanga hii sijui nisemeje, lakini ni Yanga ambao mimi inanipa matumaini makubwa, kila siku inanipa furaha, kila siku inanipa amani. Yaani napoingia uwanjani sina hofu yoyote. Kuna muda nimekaa naambiwa kwamba zimebaki dakika 10 na mashabiki wenzangu mpira uishe. Nasema hey, mbona muda unaenda haraka sana? Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa Yanga tunaingia na tunavimba kifua mbele. Tunatamani hata muda usiende, tuangalie mpira kwa sababu ni mpira burudani zaidi.
Kibindoni pointi 9, pointi 8. Tofauti wewe na mtani wako, mbio za ubingwa unazionaje?
Mbio za ubingwa Yanga ni bingwa. Yaani huo ukweli upo wazi. Na leo sasa ndo safari ya ubingwa imedhihirika leo. Yaani mimi leo nimekuja Taifa nasema tutakaponyakua pointi tatu, sisi leo ni mabingwa rasmi. Kwa mimi kama shabiki nasema leo sisi ni mabingwa rasmi. Watu wengine wote watafuata nyuma.
Ongea na mtani, mwambie mimi ni bingwa.
Mimi ni bingwa. Simba nawaambia mimi ni bingwa, Simba nawaambia mimi ni bingwa, Simba nawaambia Yanga ni bingwa. Mara tatu nimewaambia.
Ni kweli kila shabiki wa Yanga ndoto yake ni kuona Fiston Mayele akifunga. Mchezo uliopita hakufunga. Leo kuna nafasi moja aligongesha nguzo ile. Kwako wewe ulionaje?
Unajua kitu kimoja pia nishaye kufanyiwa interview kuhusu hilo swali. Yanga sio Mayele.
Wachezaji wote waliopo Yanga ni wa muhimu na ndio maana wako pale. Kwa hiyo asipofunga Mayele anafunga mchezaji mwingine yoyote. Umenielewa? Kwa hiyo asipofunga Mayele sio mimi kwamba Mayele ndo anaonekana mbovu, ila ni kitu ambacho kimejengeka. Unajua kila kitu mapenzi. Kwa mfano hata mimi ukiniambia mimi wachezaji wangu wote nawapenda, lakini ukiniambia kwamba mchezaji gani the best unayempenda lazima nitamtaja. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele ni kipenzi cha wanayanga wengi. Kwa hiyo asipofunga kuna watu huwa wanaumia. Wanatamani Mayele afanye nini, afunge. Watu wanatamani wateteme ile style. Kwa hiyo hicho ndo kinachotokea, lakini sio kwamba eti Mayele lazima afunge. Haipo hivyo na mpira haupo hivyo. Duniani kote, sio Tanzania, duniani kote mpira haupo hivyo. Sio lazima kila siku mchezaji mmoja afunge.
Mpaka sasa hamjammisi Faisal.
Faisal ni mchezaji wa Yanga, atakuja tu wala haina shida.
Mmemisi lakini pengo lake bado lipo.
Hakuna pengo, lakini uwepo wako pia ni muhimu kwenye timu, lakini hamna pengo. Ya, afu pia ni mchezaji bado wa Yanga, atakuja, kila kitu kinaenda sawa. Akija atajumuika na wenzake, mambo mengine yataendelea na maisha mengine endelevu ya furaha yataendelea. Yeah.
Hivi nikuulize swali la kizushi. Djigui Diarra na Aishi Manula, wewe kwa mfano unaambiwa uchague golikipa namba 1, unamwanzisha nani?
Nikuulize hilo swali wewe kwanza. Unamwanzisha nani?
Nimekuuliza mimi, siulizi swali.
Mimi nitamweka Diarra. Yeah.
Jana mshikaji kafungwa goli yani kizembe yani kabisa.
Manula. Ndio uwezo wake, si kila kitu kinaenda kwa uwezo. Ndio uwezo wake ule, ndio maana kafungwa vile. Lakini sio kwamba ni kipa mbaya, hapana. Ni vitu tu ambavyo vinatokea. Lakini ule ndio uwezo wake, lakini Aishi Manula na Diarra, Diarra the best. Kwangu mimi nimekujibu hivyo.
Nabi na Roba wa Simba ameshangilia jana sare.
Haki ya Mungu, mimi nahisi kwa ile sare walitakiwa washangilie. Kwanza kumbuka walikuwa na kipindi kigumu sana. Umenielewa, mpaka dakika ya 90. Nafikiri na wewe mwenyewe ule mpira uliufuatilia. Simba alikuwa bado hajapata kitu chochote. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu anakuja anakupa, maana ile ni bahati kwao. Hata kama ni mimi lazima ningeshangilia, hata kama mimi ningekuwa ni kolo kwa ile bahati ambayo nimeipata, mtu yoyote mwingine yote yule angeshangilia. Kwa hiyo sasa yeye kama yeye kocha na mashabiki wengine wote walinyanyuka kuishangilia ile sare. Wao nafikiri wangepoteza pale kabisa, hali ingekuwaje mpaka sasa? Pointi moja hiyo kwao yani ni muhimu sana walioipata.
Asante sana.
Shukrani.